Na wanasayansi na wanasaikolojia wanasema kwamba mapenzi yakikolea ugomvi, basi ujue matamu yanakuja hapo mbele. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kukielewa kati ya maisha ambayo anaishi Manyanya pamoja na mke wake Violet. Yaani kiufupi ni kwamba haya mapenzi yao ni mapenzi ya kugombana na kupatana, na ni kitu ambacho ni kizuri katika mahusiano. Yaani kiufupi ni kwamba ninayafurahia sana haya mahusiano ya watu hawa wawili, na ninampongeza sana Violet kutokana na kwamba ameonyesha kuwa na msimamo katika kumsimamia na kumpambania mume wake, japokuwa watu hawa wanapitia changamoto nyingi, wana maadui wengi ambao wamewazunguka, lakini Mungu yuko katikati yao. Sasa kitu kingine ambacho ningefurahi sana kama mashabiki mngeweza kutoa comment kuhusiana na hii life ambayo wanaishi Manyanya pamoja na mke wake kwa sasa. Yaani kugombana wanagombana, lakini linapokuja swala la kupatiana unyumba wanahudumiana vizuri kabisa. Lakini kitu kingine ambacho ninachukia sana katika mahusiano haya ni kwamba kuna kitu ambacho kitaalam tunakiita kuaminiana na kutoaminiana. Sasa hiki ni kitu ambacho kwenye nguzo ya ndoa ni kikikosekana tu, basi hakuna ndoa tena. Yaani hawa watu wawili kuna muda wanaaminiana, lakini kuna muda hawaaminiani. Yaani kiufupi kuna shetani huwa anapita katikati yao, lakini Mungu pia ana overtake. Yaani kiufupi ana take control over this marriage. Yaani kiufupi tu ni kwamba kitaalam tunasema kwamba hii ndoa imebarikiwa sana. Yaani kwa jinsi ambavyo huyu mwanamke aliweza kumkosea Manyanya, but at the end of the day Manyanya bado yuko happy. Yaani ana furaha pindi anapoongea, anapochati na mke wake Violet. Lakini pia nimpongeze sana Violet kwa sababu ana maneno fulani hivi ya kumlegeza mwanaume hata kama ana hasira. Yaani hiki kitu ndo kinachotakiwa katika ndoa. Yaani mwanamke lazima uwe mbunifu, mwanamke lazima uwe creative ili mwanaume asiweze kuchomoka kwenye mikono yako. Tazama the way ambavyo maisha ya sasa ya Manyanya pamoja na Vai ni matamu. Yaani kiufupi ni kwamba haya maisha mimi mwenyewe nayatamani sana, lakini sasa kitu wasichokijua ni kwamba huko ndani kuna mchawi mmoja tu ambaye ni mama, anataka kuhakikisha kwamba haya mahusiano yanavunjika. Lakini ukijaribu kuangalia kwa umakini ni kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze sana kupitia maisha ambayo Manyanya anaishi na mke wake Violet. Ni vitu gani hivyo ambavyo tunatakiwa tujifunze? Kuaminiana. Yaani kiufupi ni kwamba mama amegonga mwamba. Yaani mipango yake ya kuweza kuitenganisha hii ndoa sio rahisi kama anavyofikiria. Sasa kuna kitu ambacho kimenichanganya kidogo. Hivi katika mahusiano yetu hapa, tuachane na maisha ya kwenye movie. Hivi kuna mwanaume yoyote anayeweza kufahamu kwamba mwanamke wake ametembea na njemba karibia 10 na anaziona hizi hapa, akaendelea kuishi na mwanamke huyo? Hapana. Sasa unafikiri ni kwa nini Manyanya anafanya kitendo hiki? Kwamba ni mjinga? Hapana, natambua vizuri kabisa na ana akili timamu. Ni kwa nini anafanya hivyo? Hicho ndo kitu ambacho tunakiita upendo. Yaani kiufupi Manyanya pia anampenda sana bibi Violet. Japokuwa mama yake mzazi na Violet ameonekana kuwa kikwazo na anatamani kuona mahusiano haya yanavunjika. Sasa angalia akili ya kipumbavu alionayo huyu mwanamke. Lakini pia kuna maneno ambayo Violet alimtamkia mama yake mzazi akimwambia kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake ateseke huko jela wakati yeye anaendelea kula bata na kunywa maji anashuka humu ndani. Yaani hili neno liliweza kunifanya nipate msisimko kidogo, yani nifarijike kwenye moyo kutokana na kwamba haya maneno wanawake wengi wanafeli sana, hawajawahi kuwatamkia waume zao, yani kwamba wanawapenda kiasi cha kwamba hawatamani kuona wanahangaika. Sasa kitendo ambacho Violet anamuonyeshea mama yake mzazi, yani kiufupi mama yake mzazi lazima atakata tamaa kuyafuatilia haya mahusiano, kwa sababu ameshagundua kabisa mwanaye hapo hajarogwa, bali anapenda. Sasa hiki ni kitu ambacho wanakiita dunia, ni kitu ambacho kwa kweli kimeteka mioyo na hisia za watu wengi sana. Sasa nikwambie, like video hii, share video hii na usisahau kusubscribe. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejiuliza ni kwa nini wanawake wengi na wale mnaonisikia hapa, kama mpo hivi, mnamaanisha nini kumruhusu mwanaume yoyote ashike miguu yenu wakati sio mwanaume wako? Eti kucha, kama ni kucha mwanaume wako pia ama mume wako anaweza kukukata na akakufanyia hiyo pedicure. Sasa hiki ni kitu ambacho nimeweza kuchukizwa sana, lakini ni kitu ambacho pia nimeweza kufurahia, ni swala zima la Mdi kuonyesha hali ya kumjali mke wake na kuthamini utu wake, kutokana na kwamba sio vizuri kwa mtu kuweza kushika mali ya mtu mwingine. Yaani mimi niko nje nione mali yangu inashikwashikwa na mwanaume mwingine nikae kimya? Sasa hiki ni kitu ambacho nimempongeza sana Mudi Mzungu. Sasa kitu kingine ambacho ninajiuliza ni kwamba kwa jinsi ambavyo ukimtazama Mudi Mzungu kwa sasa ni tofauti na the way ambavyo alikuwa anaishi zamani na mke wake Cindy. Ukijaribu kuifuatilia hii hapa utagundua kwamba kabisa Mudi Mzungu hapo alipo sidhani kama bado ana tabia za ulevi. Lakini sidhani kama Mudi Mzungu ameacha tabia za ulevi. Hebu tuingie kwenye comment section huko tuweze kujadili swala hili. Unafikiri Mudi Mzungu ameachana na ulevi? Kwa sababu the way ambavyo anamkaribia mke wake na kuongea na mke wake inaonekana kwamba ni mtu ambaye kwa sasa anatimiza majukumu yake kama mme, sio yule Mudi tuliyemzoea wa pombe. Lakini the way ambavyo ukiutazama mdomo wake tu Mudi Mzungu utagundua tu kwamba huyu mwamba bado anatumia kilevi, yani kiufupi bado hajaacha. Sasa kitu kingine ambacho huyu mwanamke anatakiwa kufahamu ni kwamba kwa sasa yuko kwenye ndoa. Sasa haya mambo ambayo anayafanya atakuja kumletea effect baadaye, kwa sababu Mudi Mzungu hapo alipo sidhani kama anatamani kuumizwa kama alivyoumizwa na Cindy. Naam, basi wanasema kwamba liuwalo na liwe na lisipokuwa litakuwa tu siku moja. Sasa kama kawaida ya mzee huyu hapa, kazi yake ni ile ile, ana budget 50,000 halafu anakuja kuitumia kimya kimya guest. Sasa angalia kitu ambacho kimemtokea mwamba huyu hapa. Sidhani kama atarudia tena hii michezo. Yaani kiufupi michezo ambayo amewachezea wadada wengine alimchezea bibie Kathe, na ndo michezo ambayo anakwenda kuchezewa leo. Ilikuwa ni vile vile muhuni akazima taa, washikaji wakaingia. Sasa leo dem kazima taa, washikaji wakaingia. Angalia the way ambavyo mwanamke ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya mwanaume, the way ambavyo anatumia mwili wake kuweza kumteka mwanaume yoyote yule. Na sasa ndo kitu ambacho kinakwenda kumgharimu sana huyu mzee Kavumba. Sasa hiki ni kile ambacho wanasema kwamba mdomo ulimponza kichwa, na ndo hiki kitu hapa. Sasa angalia mchezo ambao Kathe anataka kufanya, yani ni kumkosea Mungu, kwa sababu anakwenda kuvunja masharti ya Mwenyezi Mungu, yani unakiingilia kiumbe kinyume na maumbile yake. Sasa hawa ni wanaume, wanawezaje kufanya tukio hili kwa mwanaume mwenzao? At least basi Kathe alichotakiwa kufanya ni kumtafutia Kavumba wanawake zaidi ya 20 ili waweze kumfanyia tukio hilo ambalo amewapatia kazi hii minjemba. Likumbuke neno ambalo Kathe alilizungumza, alisema kwamba uliniletea bodaboda, basi mimi nimekuletea wabeba zege. Sasa kama hawa ni wabeba zege, unafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea Kavumba? Sasa hii ni roho chafu ambayo yuko nayo bibie Kathe. Ni kweli yuko sahihi kufanya hivi kwa sababu na yeye alifanyiwa, lakini alitakiwa mtafutie jinsia tofauti kidogo, sio jinsia hii hapa. Yani kifupi ni kwamba Kathe amezingua vibaya mno, japokuwa Kavumba naye bwana mambo yake yalikuwa ni ya hovyo na kichwa kimemponza. Sasa nikwambie tu kwamba like video hii, share video hii na usisahau kusubscribe kabisa. Na turudi kwenye comment ile ile, yani turudi kwenye ile concept ya Manyanya pamoja na mke wake Violet, the way ambavyo wanaishi iwe funzo kwa watu wengine, kutokana na kwamba haya maisha yao ni maisha ambayo nilikwambia kitaalamu tunaita kupigana na kupatana. Sasa hiki ni kitu ambacho kwenye ndoa kinatakiwa kuwepo. Wanawake wa sasa, ndugu yangu, ukimpuliza kidogo tu tayari amekupeleka kwenye vyombo vya habari. Sasa angalia the way ambavyo Manyanya alimwadhibu, alitoa adhabu kwa bibi Violet mke wake, but Violet alijua kabisa yeye ndo mwenye makosa na ndo amesababisha mwanaume wake aweze kukasirika. Sasa hiki kitu pia kiliweza kumdhihirishia kwamba Manyanya anampenda kutoka ndani ya moyo wake, kutokana na kwamba kama umpendi mwanamke, unafikiri lile tukio ambalo alilifanya Manyanya angeweza kumwadhibu kwamba mume wake ametoka na wanaume wengine? Na tukumbuke tu kwamba walikuwa washalimaliza hili, na Manyanya alikuwa anatambua kabisa kwamba mke wake alishawahi kutembea na wanaume wengine. Sasa ni kwa nini aliweza kumwadhibu? Hii hapa moja kwa moja naleta picha ya kwamba kuna upendo uko kwenye moyo wa Manyanya juu ya Violet, na hiki kitu kimeweza kumuonyesha kabisa Violet kwamba Manyanya anampenda sana, yani kama Wakuria wanavyosema wao, wakipigwa basi hiyo inadhihirisha kabisa kwamba wanapendwa. Sasa hiki ndo kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Manyanya pamoja na Violet. Yani nikwambie tu kwamba hii kapo inabamba mjini, inabamba mbaya sana. Sasa nikwambie tu kwamba like video hii, share video hii na usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii, kwa sababu humu ndani tunadondosha vitu kila siku. Sasa turudi pale pale kwa Mdi, nakwambia humu ndani kuna watu wawili ambao tutacheza nao. Yani tutacheza na mahusiano ya Manyanya na Violet, lakini pia tutacheza na mahusiano ya Mudi na mwanamke wake wa sasa.
Yani kiufupi huyu mwanamke wa sasa wa Mudi Muzungu ni pachua kichwa, yani ni pasua kichwa. Kiufupi ni kwamba anakitesa kichwa chake, na hapa Mudi Muzungu ulevi lazima ataacha tu hata kama hataki. Alafu kitu kingine ambacho ninataka kumshauri sana Mudi Muzungu ni anatakiwa kutumia wanaume wake, yani anatakiwa kutumia kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu cha kuwa mwanaume kuweza kuinyosha ndoa yake, kwa sababu akiwa lele mama hivi atajikuta mke wake siku moja anamletea mwanaume humu ndani, yani wanalala wakiwa watatu. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films. Subscribe kwenye channel hii, like video hii, share video hii na onyesha upendo, kwa sababu hii hapa ni Amaa Films.